Majina naitwa Joseph Mwema Mwasya. Mimi ni mchungaji na mimi ni kiongozi katika Kamba community. Tuko hapa kwa sababu ya kujibu jambo ambao maneno ambayo imetokea kwa media. Tumeisoma katika WhatsApp na media zingine. Ile jambo tungependa kusema ni kwamba sisi community ya Wakamba tunamjua majority leader wetu Bwana Duale kama kiongozi wetu, na sisi ni watu wake. Mara ya kwanza yeye kuingia katika bunge tulimchagua. Mimi nakumbuka nilifanya kazi karibu sana na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Muhamud ambaye ni late. Wakati huo ulikuwa ni kutoa wazee katika uongozi na kuweka vijana. Kwa hivyo Bwana Duale alikuwa kijana yetu shupavu ambao tulitaka aingie katika bunge. So sisi tuko hapa kumwambia ya kwamba sisi ni watu wake na yeye ni kiongozi wetu, na yale maneno tumesikia kwa media, sisi kama Wakamba imetupiga sana, na si maneno mzuri kutoka kwa kiongozi wetu kama yeye. Kwa hivyo tunaomba maneno kama yale ikome na isiweze kurudiwa tena, na tuendelee vizuri kuishi pamoja na kufanya kazi pamoja. Hatua ambao ningependa kuona imechukuliwa, namba moja ni mheshimiwa mwenyewe kiongozi wetu ambaye ndiye kiongozi wa tatu katika serikali yetu kuweza kuita jamii ambayo imetajwa katika maongeo yale na kuweza kuongea na viongozi wake. Jambo la pili ni kuona pia uongozi wa security ukichukua hatua kuongea juu ya mambo kama yale ya kwamba si mazuri na kuweza kutoa tahadhari kwa yeyote atakayesema maneno kama haya ya kwamba si vizuri.
But what we want to say this moment is that really we are really shocked to even hear what is going on right now, even though we don't have facts to support our whatever we are hearing. But it is alleged that the majority leader, Honorable Aden Duale, went out of his way to tell his team Duale Youth to deal with the immigrant communities, specifically Kamba community, on issues to do with the election process. We condemn this, and we don't want to see that kind of scenario. We know Garissa, especially Garissa Township, is a peace-loving region. Everybody here, even at the height of violence in 2007, 2008, Garissa remained peaceful. And this is because of the cordial relationship we have with our local brethren. So at this juncture, we just want to say that we really prefer peace over violence. And as we move towards election in August this year, we just want to see peace. We want to see the right of voters, irrespective of their communities, because Garissa town especially, we have diverse communities. Every community has a right to vote, to participate in this election. So if somebody feels the heat of politics, because political competition sometimes come with this kind of reactions, but we plead for peace. We want peace, and we plead with the able member of parliament, who is also the majority leader of parliament, Honorable Aden Duale, to just ensure that we live in harmony as we have always lived, like brothers and sisters, irrespective of our ethnic communities and irrespective of our ethnic boundaries.
Tisia Mwala, mimi ni chairman wa Kamba Community na vice chairman wa Kenyans hapa Garissa County.
Nimesimama hapa niseme kama wenzangu wale wamenitangulia ya kwamba ile kitu tumesoma, tumeona, tumesikia ambayo inasemekana ni Mheshimiwa Duale amesema, to us it is unacceptable. Tulikuwa sasa tumeanza kuishi vizuri Garissa bila wasiwasi, mambo ya Al-Shabaab ilipokwisha, lakini sasa tumeanza kusikia kwa hiyo clip ya kwamba kuna mauaji iko njiani targeted to a certain tribe called Mkamba. Mimi ile kitu ningetaka kila mtu ajue ni kwamba Garissa iko na kila mtu, na usijaribu kusema Mkamba Garissa ako peke yake. Garissa we have two communities. We have Christian community and Muslim community. So ukisema Mkamba useme ukusema Mjaluo na ukusema Mkikuyu, ni vile kusema Abdalla na ile ingine, hao wote ni si wa Somali, si sawa? So sisi we are not worried kwa sababu tunajua hakuna kitu itatokea, lakini sisi tunataka tukae hapa na mambo ya peace. We want to stay here as people who are at the right place, na sio kuletewa maneno kama haya. Kama ni mambo ya siasa, Honorable Duale tangu aanze kwenda mbunge, Wakamba wamekuwa hapa na alikuwa akipita, hata wakati huu pengine atapita. So sioni kwa nini sasa this time Mkamba anasemekana hatachukua kura, hatapiga kura, na hiyo ni right yake kama mwana Kenya kulingana na sheria zile ziko za katiba. Na hii kitu nataka iangaliwe sana. Kwa sababu gani? Hii kitu ikiwachiliwa hapo hapo haitanguza hao watu wa Down Kenya, kwa sababu ikifika wakati huyu kijana ni Msomali, sitakaa hivi uje unipige, ukinitupia mkono mimi nakutupia, si umeanguka? Kwa hiyo itakuwa ni mambo ya kila mtu, shida ya kila mtu, eh? So yangu ni kusema hivi, Bwana Duale, sisi hatujui kwa ukweli ya kwamba hiyo maneno alizungumza, maana hatukuwa kwa hiyo mkutano, hatujui vile ilikuwa, lakini tulisikia sauti yake, tumeona akiongea, na hiyo maneno imetufikia kupitia kwa njia zingine, media. Kwa hivyo once he is proved he is the one. Mimi najua hiyo ni hate speech. Hate speech. Na mimi ile kitu najua sheria ya Kenya, there is nobody above the law. Ikiwa mtu anataja nitaua, nitafanya, yule mtu achukuliwe hatua ile inafaa, regardless of his whatever.
Honorable Queen Teresia, nominated kupitia tikiti ya Wiper, na nikiongea kuhusu haya maneno yameongewa na majority leader, ni maneno ya utetanishi sana, ni maneno yanatisha sana, lakini tumekuja hapa kuyapinga hayo maneno, tumekuja hapa kuyapinga na tumesema hakuna kitu kitaendelea kibaya kwa hiyo community inaitwa Wakamba, nikiwa mmoja wao. Hofu na mashaka ziondolewe, community waondoe hofu na mashaka. Hakuna lolote libaya litaendelea kwa sababu leaders wako mbele yao na wako na viongozi wanaowaongoza. Kitu ya pili, kama kweli huyu majority leader aliongea haya maneno akimaanisha, tafadhali tunaomba serikali, mashirika yote ya serikali iingilie kati, Na ichunge wananchi Garissa, kwa sababu kati ya hapa Garissa hatupigi kura za ukabila na hatupigi kura za chama. Sijui kwa nini anasema Wiper Wakamba, Wiper sijui nini, Wiper sijui mahali inaingililia hapa katika community ya Wakamba na community ya Wasomali. Sisi tunapiganga kura kwa ule mtu tunataka. Hatupigangi kura kwa sababu huyu ni wa chama fulani na tunataka chama fulani. Hapana, sisi tunapiganga kura Garissa kwa ule mtu tunaona anaweza kuongoza wananchi ama nchi. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweka roho yake kwamba ati community wa Kamba watapiga kura kwa sababu ya chama fulani ama chama fulani, hiyo aondoe roho yake hapo na aondoe shaka lake hapo. Kama ni kura anataka za Wakamba, akuje tu vizuri, aombe Wakamba kura kwa utaratibu, lakini asikuje na fujo. Fujo haziwezi kusaidia. Kwa hivyo hiyo group majority leader aliongea na wao, si watu wazima, ni watu wachanga na ni watu wanaweza kuchukua hatua mbaya wakati wowote. Kwa hivyo yeye mwenyewe vile aliongea na wao, arudi tena tena yeye mwenyewe awaambie hivyo, si ndivyo tulikuwa tunamaanisha. Tulikuwa tunamaanisha hivyo kwa sababu vile aliongea nao, uvumi ulikuja nje kwa njia ingine mbaya sana na njia ingine kali sana. Kwa hivyo yeye ndiye atajua vile atawatuliza, na pia atafute community ya Wakamba, akae na wao chini, waongee kama wenye nchi na wenye kujenga nchi pamoja. That's all.